Hifadhi ya Taifa ya Mikumi mkoani Morogoro imeiomba serikali kuhakikisha ujenzi wa kuchepuka barabara ya kutoka Morogoro Kilosa hadi Mikumi ili kumradhi, narudia tena taarifa hiyo. Hifadhi ya Taifa ya Mikumi mkoani Morogoro imeiomba serikali kuhakikisha ujenzi wa kuchepusha barabara kutoka Morogoro Kilosa hadi Mikumi ili kunusuru vifo vya wanyama wanaogongwa pamoja na uchafuzi wa mazingira unaofanywa na wasafiri wanaopita katika barabara inayopita ndani ya hifadhi hiyo. Tupate taarifa kamili.
Akiongea na timu ya waandishi wa habari mkoani Morogoro, mwikolojia kutoka Hifadhi ya Taifa ya Mikumi Samuel Mgohachi amesema pamoja na hifadhi kujivunia upatikanaji wa idadi kubwa ya wageni wakazi katika utalii, ipo changamoto kubwa ambayo inaweza kupelekea kupotea au kupungua kwa baadhi ya wanyama kutokana na uchafuzi wa mazingira na kugongwa kwa wanyama. Hivyo serikali inatakiwa kusimamia swala la uchepushaji wa barabara ili kunusuru wanyama hao wasiweze kupotea.
Hii itasaidia sana kupunguza hizi changamoto za utupaji taka hifadhini, lakini pia itapunguza kwa kiasi kikubwa watumiaji wa barabara, basi waheshimu vile vibao pamoja na zile alama ambazo tumeziweka barabarani.
Bodaboda kufanyia ujangili, kuingia hifadhini kupitia barabara hii kuu, kufanya ujangili na kuchukua nyama na kuondoka. Lakini wengine wanatumia magari kugonga wanyama, nagonga mnyama anakufa, anachukua ndaka kwenye gari anaondoka. Lakini wengine wamefikia sehemu wanatumia hata honi, wanatengeneza honi zao na spotlight.
Aidha, kwa upande wao vijana wa
Na mtazamaji, mwisho wa habari za biashara na uchumi, lakini kwanza tuna